Tabora, karibu Toronto.
Hivi ndivyo anavyowasili Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu na kulakiwa na mwenyeji wake Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, ambapo hapa anapokea taarifa ya maendeleo ya mkoa kabla ya kuanza ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya na miundombinu.
Katika fedha za Uviko tulipata fedha kwa ajili ya mabweni karibu milioni 200 na 320. Fedha ambazo tumepokea kwa ni milioni 160, na jengo lipo katika hatua ya lenta na tunategemea liendelee kukamilika kabla ya muda ule wa deadline ambao umeweka. Lakini vile vile katika eneo la afya tulipata takriban milioni 10, milioni 7 kwanza zilienda katika hospitali yetu ya Kitete, lakini vile vile tulipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya majengo ya dharura ambayo ni milioni 900, lakini vile vile ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya milioni 450 na ujenzi wa ICU milioni 100, na zote hizi bado ziko katika hatua za michoro na ramani, na kwa sababu tulisema kwamba tumalize kwanza sekondari madarasa, ili swala la afya tutaendelea na tutafikia deadline ya mwezi wa 4 kama ambavyo mlielekeza katika wizara yako.
Mbali na kupongeza namna serikali ya mkoa ilivyofanikiwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia fedha za ustawi wa maendeleo, tozo za miamala ya simu pamoja na mapato ya ndani, Waziri Ummy anaoneshwa kukerwa na baadhi ya shule za msingi na sekondari zinazowachangisha wazazi bila kufuata utaratibu, na hapa anatoa maagizo.
Tunapojiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, tuepushe vikwazo visivyo vya lazima kwa watoto kuanza shule. Kuna michango ya holela holela. Narudia tena, mkuu wa mkoa, kwa wale wako kusimamia, jana nilisema michango ni lazima ifuate utaratibu. Michango mashuleni ni lazima ifuate utaratibu, kwa sababu elimu bila malipo tunaleta fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Sasa kwa nini anapoanza kidato cha kwanza au darasa la kwanza tunaweka vikwazo? Sijui kunatakiwa hela ya fomu, sijui hela ya karatasi, sijui hela ya nini. Kwa hiyo lazima REO usaidie rasi na mkuu wa mkoa kuhakikisha hakuna michango ya ovyo na ya kiholela katika shule zetu, hususan kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza na wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo kama shule inataka kuweka michango ni lazima ipate kibali cha bodi ya shule. Na jana nilisema mimi natafuta walimu wakuu shule mbili tatu, ni wakute wanachangisha bila utaratibu. Kwa kweli hawa hatutawavumilia, tutawachukulia hatua.
Ziara ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu inaendelea katika mkoa wa Tabora ikiwa imeanzia manispaa ya Tabora ikifuatiwa na wilaya ya Uyui na kisha kuhitimishwa katika wilaya ya Nzega DC, ambapo katika maeneo yote atakayopita atakagua na kujiridhisha ubora wa miradi inayoendelea sambamba na thamani ya fedha iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.